Sasa leo mwezi wa ngapi? Unaisha, tunaenda watatu. Bado miezi 4. Sasa niwaombe watendaji wale ambao wanataka umeme, maana kazi hii tunaifanya nchi nzima, nchi nzima, na malengo ya Mheshimiwa Rais, kila kijiji, kila kitongoji lazima kiwake umeme, kila nyumba, na hajaishia kwenye nyumba, shule, kanisa, mradi wa maji, sijui kitu gani, soko, kila sehemu. Sasa tunayo ratiba maalum kwa sababu nchi hii ni kubwa, na awamu ya kupeleka kwenye vijiji, kuna awamu ya kutoka kwenye kijiji kupeleka kwenye vitongoji. Mwezi wa 7. Sasa mimi nakupa wa 8. Hapa nataka pawake umeme kwenye vitongoji hivi.
Ndio mheshimiwa.
Awamu inapoanza tu ukumbuke Ruaha.
Ndio mheshimiwa.
Umeelewa?
Nakubali.
Kwa hiyo wale wenye fedha hizo ambao hawana, anzeni kuzichanga. Wewe anza kuandaa kibubu cha 27,000 tu. Na niwape siri, niseme nisiseme? Unajua gharama ya kukupelekea umeme kwa kweli sio 27,000. Kwa sababu kuna nguzo zinauzwa 150,000, kuna nguzo zinauzwa 200,000, kuna waya. Dr. John Pombe Magufuli anawafidia, serikali yake inawalipia hela iliyobaki. Watu wote wamebaki na shilingi 27,000. Maana kuna watani zangu wa hehe hapo wanafikiri liunguzo lile linanunuliwa shilingi 100. Ukijumlisha ndio inakuwa 27. No. Ile nguzo ina gharama kubwa. Lakini gharama nyingine inabeba serikali yenu. Nyinyi mmebakishiwa 27. Na hiyo 27 tunataka kukupima tu, wewe uko serious unataka umeme kweli au mbabaishaji? Mtakosa 27 hapo. Na nyinyi mlivyo matajiri wa vitunguu hamwezi kukosa. Anzeni kuandaa 27,000. Na wewe bwana, asitozwe mtu zaidi ya 27,000. Asitozwe zaidi ya 27,000. Maana sasa sehemu nyingine mnatoza fomu. Fomu inatozwa. Fomu bure. Na umeme sio zaidi ya 20 na andaeni 27,000 hiyo. Maneno ya umeme tumemaliza. Nenda kapumzike baba.